Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
So you see, we're going through all this just to make sure that you got the best EP in the world. As a fun, we want to make sure that we don't want to let you down.
Fire!
Amwambia nini kwani mpaka leo?
Ile eneo za watu zopigwa.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Talk too much, man. We left already. How about those people are crazy, man. They are f***ing crazy, bro. Hey. Okay, my brother. Mambo hayo kutana nayo kwenye mambo ya EP.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Aha, hii habari kidogo imenishtua baada ya kuona kile ambacho kimetokea kwenye akaunti ya nguli wa muziki huo Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Habari ni kwamba akaunti ya YouTube au YouTube channel ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz yenye followers zaidi ya milioni 6.5 imeondoshwa au imeondolewa kwenye mtandao wa YouTube au imekuwa terminated na YouTube wao wenyewe baada ya kukiuka miongozo ya YouTube wao wenyewe, wanaita YouTube Community Guidelines. Kwa wanadai kwamba amekiuka miongozo ya YouTube. Nadhani hili ni baada ya kile ambacho kimetokea siku mbili hivi zilizopita baada ya wale jamaa Tesla kuingia live kwenye YouTube channel yake na kustream content ambayo YouTube wao wenyewe huwa hawazihitaji content kama hizo kuwa streamed au kuwepo kwenye mtandao wa YouTube. YouTube wana content ambazo huwa hawazitaki, unaweza kuziweka kwa bahati mbaya kwa muda huo wasizione, lakini wakikaa waka review basi wataziondoa na huenda YouTube channel yako itakuwa terminated. Hili sijaliona kwa mara ya kwanza kwa Diamond. Kuna watu wengi sana nishawahi kushuhudia hao jamaa wakiingia live akaunti zao zinakuwa terminated, lakini baadaye zinarudishwa. Baadaye zinarudishwa baada ya mazungumzo ya kina, kwa sababu content ambazo wao huwa wana stream huwa haziendani na ile miongozo ya YouTube. That's why YouTube wana terminated hiyo account kwa kufikiria pengine aliye stream hizo content ni muhusika yeye mwenyewe bila kujua ni our hackers. Kwa hiyo akiwasiliana vizuri na YouTube account inaweza kurejeshwa. Kwa hiyo ukifungua video yote ile ya Diamond Platnumz utaambiwa kwamba this video is no longer available because the YouTube account associated with this video I mean has been terminated. Na ukienda kwenye ile YouTube channel ya Diamond Platnumz utaambiwa this account has been terminated kwa kukiuka zile YouTube community guidelines. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa kwa muda huu. Account ya YouTube ya Diamond Platnumz yenye followers zaidi ya milioni 6.5 ndo account ya msanii wa muziki kutokea hapa barani Afrika, kwa wale wasanii wanapatikana kwenye nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara yenye subscribers wengi zaidi, kuondoshwa kwenye mtandao wa YouTube. Chanzo kikubwa nimekuambia kwamba ni wale jamaa Tesla Live, baada ya kuingia wale stream content ambayo huwa hazihitajiki au YouTube wao wenyewe huwa hawazihitaji kuwepo kwenye mtandao wao. Kwa hiyo wamehisi pengine ni Diamond alistream bila kujua ni hackers, that's why wameterminate hadi account yake. Na imani kabisa wakizungumza na watu wa YouTube Akaunti hiyo inaweza kurejeshwa. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
So you see, we're going through all this just to make sure that you got the best EP in the world. As a fun, we want to make sure that we don't want to let you down. Amwambia nini bwana mpaka leo?
Ile eneo za bado zopigwa.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Talk too much, man. We left already. How about those people are crazy, man. They are f***ing crazy, bro. Hey. Okay, my brother. Mambo hayo kutana nayo kwenye mambo ya EP.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.